Makofi, makofi. Wapi shangwe na vigelegele? Shangwe na vigelegele. Baba inua, inua Baba inua watoto wako. Yeah! Bariki Yesu, bariki, bariki Yesu, bariki watoto wako. Hey! Bariki Yesu, bariki, bariki. Kwa majina yangu wala wanijui, naitwa Ayubu au Job Mogambi. Amina. Moja kwa moja, kabla tujaingia kwa andiko, mimi ujumbe wangu ni msako wa wanafunzi wa Yesu au wateule au mchujo. Haleluya. Tunataka kuangalia kwa sababu Yesu alikuwa na wanafunzi wengi. Mbona wanafunzi wanazidi kupungua? Mbona hawa wanafunzi walipungua hadi wakabaki wachache? Haleluya. Hiyo ndio tutaenda kuangalia ili tuweze kujua vile Yesu anatembea na wanafunzi wake au na wateule wake. Andiko Mhubiri 3:1, hata usisome nitaongea tu. Linasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi. Amina. Wewe unaweza ona jambo limetendeka, unaweza ona mambo yanaenda ndivyo sivyo. Sasa wewe utapata kujiuliza maswali mengi, kwa sababu kazi ya Yesu kila anaifanya hakuna mwenye aijuae. Amina. Ndiposa unaona Mhubiri anatuambia kila wakati kuna kusudi lake. Leo utaona hii, kesho utaona hivi, kesho kutwa utaona vile. Hata wewe mwenyewe unaweza kujiuliza, kweli niko njia ya sawa au siko njia ya sawa? Haleluya. Isomee Kutoka 14 kuanzia mstari wa 10 usonge 11 hadi 12 ili tuweze kujua Yesu pia anatembea na wanafunzi wake.
Kitabu ni cha Kutoka mlango wa 14 kuanzia mstari wa 10. Inasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. 11 Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huku ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? 12 Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani.
Haleluya.
Amina.
Tunaona ya kwamba hao Waisraeli walilia Yesu, wakamulilia Bwana. Walipolilia Bwana, Bwana akatuma mtumishi wake ili aweze kuwatoa Misri, ili aweze kuwatoa kwa mataifa, ili aweze kuwatoa kwa dhambi za dunia. Haleluya. Sasa ikawa vile ametuma mtumishi wake, sasa amewaondoa Misri, sasa amewaonyesha njia ya sawa vile wanafaa kufuata njia ya Yesu, vile Yesu mwenyewe alikuwa anataka kuwaokoa. Haleluya.
Sasa tunasonga, andiko linasema kwamba hawa wana wa Israeli walianza tena kunung'unikia, walianza kumulilia tena huyu Musa, anamwambia tuliona kule mahali tulikuwa kwa mataifa, tuliona tulikuwa vizuri, kwa sababu kama ni chakula tulikuwa tunapata, tulikuwa tunavaa vizuri, tulikuwa tunajirembeza, tulikuwa tunafanya yote. Lakini sasa tumefika mahali tunaona safari imekuwa ngumu. Kwa sababu gani imekuwa ngumu? Safari ya wokovu wateule si kazi rahisi, kwa sababu jangwani ni mahali lazima ujinyime, ni lazima ufuate maagizo ya Yesu vile anataka. Ikawa imekuwa ni ngumu kwao, wakaanza kumulilia Musa tena, wakamwambia mbona ulitutoa kule kule, kwani hukuwa makaburi? Kwa sababu yani wanasema hivyo kwa sababu ni kama wanajutia, lakini hawajui ya kwamba hapo mahali walipo ndio sasa mahali pa uzima wa milele. Haleluya! Sasa hata mteule wa leo unaweza pata huko hapa unasikiza neno, Yesu amekutoa pale, lakini bado mafikirio yako huwa tena na kushawishi. Unaona hapa mambo yamekuwa mengi, shida zimekuwa nyingi, maafa yamekuwa mengi. Sasa afadhali kule, kwa sababu unajua Yesu anaweza sababisha jambo kwa kusudi ili akuone wewe umesimama au hautasimama. Haleluya! Kwa hivyo mpaka tuangalie sana hii safari ya wokovu. Ni safari unafunga mkanda, si safari rahisi, si safari ya kusema eti utajifunia vile unataka. Ndio sababu wanasema njia ni nyembamba ya kuingia uzimani na inasongwa sana. Mbona inasongwa sana hii njia? Na wapitao si wengi, ni wachache. Haleluya! Lazima ufikirie sana kwa nini hii njia si pana, kwa sababu ukisikia njia ni pana, wengi ndio wanapita, hawawezi kuwa pana, wapite wachache. Haleluya! Kwa hivyo wana wa Israeli walianza kunung'unikia Musa, wakamwambia sisi afadhali mahali tulikuwa. Hata leo hii kuna wanafunzi wengi, kuna wateule wengi. Mimi mwenyewe nikisema nilipokuja hapa kwa hii kusanyiko, kuna watu wengi nilikuwa naona hapa lakini siwaoni. Nikawa najiuliza mbona hawachanyakuliwa, wapo hawajakufa, hawajaenda mahali, kwa sababu tunakutana mahali tunasalimiana. Hiyo kuna picha ilinipa ya kwamba Yesu anafanya msako au Yesu anafanya mchujo kwa watu wake. Haleluya. Wacha tusome Yakobo 1:12 ili tuweze kujua Yakobo anasemaje. Kwa hii safari ya wokovu, mtumishi mteule, mtu wa Mungu, ni lazima uwe mvumilivu. Usipokuwa mvumilivu, hii safari ni ngumu, itakushinda. Haleluya. Yakobo tusomee 1:12.
Kitabu ni cha Yakobo 1 mstari wa 12. Nasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao.
Tosha. Haleluya. Heri mtu astamiliaye majaribu. Ni heri mtu atakayevumilia hiyo majaribu. Hii neno linatuonyesha ya kwamba majaribu hayana budi kuja, lakini wewe kama mteule unafaa ufanye nini? Ni ustamili, ni uvumilie ndani ya hiyo majaribu hadi uweze kushinda, uweze kupata taji. Haleluya. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba hata wana wa Israeli walishindwa kuvumilia, kwa sababu ukisoma maandiko inakueleza vizuri, wengi walikufia jangwani. Haleluya. Ni kumaanisha ya kwamba hawakuweza kustahimili majaribu, na hii majaribu ukistahimili huwa yanakusongeza hata kwa huduma, hata nakusongeza hata kwa viwango vya juu.
Kwa sababu andiko linatuambia atakaye kustahimili majaribu ndiye atakayeshinda. Mambo ni mengi kwa kusanyiko watumishi. Hapa kuna kukwasana, hapa kuna hii na ile, kuna kusema, kuna masengenyo, kuna mambo mengi hayakosi, kwa sababu pia shetani yuko mbioni. Shetani alali watumishi, kwa sababu anajua ya kwamba ulitangaza vita. Sasa vile ulitangaza vita, ni lazima aende mbioni na wewe. Haleluya! Hata ana haja sana na wale watu wa nje, kwa sababu yeye anajua hawa ni wangu. Unajua, ukijua sasa umevuna mavuno umeweka kando, hata hutakuwa na haja nayo. Sasa wale yale bado hujafuata ndio unaenda mbio nayo. Haleluya! Kwa hivyo watumishi wateule wa Yesu, inafaa sana tujikaze kwa hii safari ya wokovu, kwa sababu imekuwa ngumu kwa watu wengi. Haleluya! Tusonge kwa kitabu nyingine, tuangalie Yohana wa kwanza 2:19. Yohana wa kwanza 2:19.
Kitabu ni cha waraka wa kwanza wa Yohana 2 mlango wa 2 mstari wa 19. Inasema, walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu.
Aha. Aha.
Maana kama wangalikuwa wa kwetu wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
Amina. Keti tu. Haleluya. Sasa nilitangulia kuambia ya kwamba nilipokuja hapa kuna watu wengi, nimekaa kama miaka miwili hivi nafikiri kama sijakosea. Kuna watu wengi nilikuwa naona hapa lakini siwaoni. Nilipokuwa na tafakari, nilipokuwa nafikiria mbona tunakutana na hawa lakini kwa kusanyiko hawafiki. Nikakuja nikapata andiko hili. Kwa hiyo ili andiko linatufundisha nini? Unaweza kuwa uko hapa lakini kumbe wewe ni mgeni. Inaweza kuwa uko hapa lakini kumbe wewe unapita. Haijalishi umemaliza miaka mingapi, haijalishi umemaliza miezi mingapi, lakini sasa andiko linakwambia walitoka kwetu hawakuwa kwa kwetu. Haleluya. Ni kumaanisha ya kwamba unaweza kuwa hapa lakini kumbe unapita tu. Hapa unakaa, muda wako ukifika, Yesu akifanya jambo au akiruhusa mchujo wake au akifanya mzako, anaweza kukuletea jambo ili ukujaribu wewe au kusanyiko, aone kama unaweza simama au unaweza ondoka. Haleluya. Sasa andiko linatuambia ya kwamba walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu, maana kama wangelikuwa wa kwetu wangelikaa pamoja nasi. Haleluya. Hiyo inatupa picha nzuri sana ya kwamba kwa hii safari ya wokovu, kwa wale vile tuko hivi, tunaweza sema ya kwamba Yesu ndiye anachunguza roho zetu. Mimi sitajua mtumishi huyu ndani yake anafikiria nini. Naweza sema tuko njia ya sawa, lakini kumbe kwa sababu ya macho ya mwanadamu, kumbe ndani rohoni mwake hayuko sawa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ndio unaendelea, ndio unaona andiko linasema hao watu tulikuwa nao, lakini ilipofika wakati wa kuondoka waliondoka. Kwa sababu gani? Hawakuwa wa kwetu, hawakuwa kwa hiyo safari. Haleluya. Basi tunazidi kusonga. Nikawaambia ujumbe wangu, tunataka kujua kwa nini wanafunzi wa Yesu walikuwa ni wengi, lakini ikawa wamebaki wachache. Wenye walimaliza safari ni wachache sana, si wengi. Walifika 12, hata ukasikia tena mwingine ameondolewa, wakawa wanapungua moja kwa moja. Haleluya. Wacha tuangalie andiko lingine, Yohana 6:60. Yohana 6 kuanzia 60 usome na 61, alafu utaruka sasa tutaenda 66.
Yohana Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 60 hadi 61.
Anzia hiyo 60.
Nasema, basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, Neno hili ni gumu, na ni nani awezaye kulisikia? 61. Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hili, akawaambia, je, neno hili linawakwaza?
Amina. Wachia hapo mwanzo alafu tutaruka. Haleluya.
Amina.
Andiko linatuambia ya kwamba basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema neno hili limekuwa ngumu. Ukianza juu, kuna vile Yesu alikuwa anaongea kwa mafumbo na mithali. Alikuwa anasema mtakunywa damu yangu, mtakula mwili wangu kwa ajili ya ukumbusho wangu. Hii neno hawakulielewa, ikawa limekuwa ngumu. Sasa Yesu akawa anauliza, mbona mnasaka ndani yenu? Mbona mnanung'unika ndani yenu? Na hiyo mstari unasema, naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wananung'unikia neno hilo. Haleluya. Ndio nilikwambia ya kwamba wanafunzi walikuwa wengi, lakini sasa kwa sababu ya mambo mengi ikawa wengi wakaanza kuvunjika mioyo. Tunataka tusome kidogo 66, ruko uende 66.
66. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena.
Amina. Tosha mwanzo. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena, kwa sababu ya ile manunguniko, kwa sababu ya ile mazungumzo. Yesu mwenyewe alipowaambia fanyeni hivi, ni kama leo hii unajua unaweza hubiriwa injili ya ukweli, kwa sababu ni wangapi wanahubiriwa injili kama hii? Wanasema hiyo injili ni ngumu, wanasema hiyo injili hatuiwezi, mimi nimezoea hivi, mimi nimezoea vile. Sasa hiyo inakuwa ni ngumu. Wakaanza kunungunika, wakaanza kusema hii mambo yamekuwa magumu, hii mambo hatutayaweza. Haleluya. Nisome 66 hiyo hiyo.
66. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake.
Basi hiyo 66, 67.
67. Basi Yesu akawaambia
Basi Yesu akawaambia
wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka?
wale tena sara, je, tosha mwanzo. Haleluya.
Amina.
Yesu basi naye akawaambia wale tena sara, hao ni wanafunzi wake. Sasa nawaambia nanyi pia mnataka kutoka. Yesu anakuuliza mteule ulio hapa, ijalishi umepitia vipindi gani. Unajua wa Yesu nilikwambia akifanya msako anaweza lete jambo, anaweza fanya hata maafa, unaweza funga kwa sababu ya ajili ya ndoa yako, unaweza funga kwa ajili sasa ya mtoto wako, unaweza funga kwa ajili ya mzee wako, unaweza funga kwa ajili ya mama yako, lakini kwa sababu Yesu imempendeza hivyo, anaweza sababisha hili iweze kupita. Lakini Yesu anakuuliza, je, na wewe unataka kuondoka? Haleluya. Yesu anauliza wewe mteule pia, kwa sababu shida zimekuwa nyingi, kama ni kanisa michango imekuwa mengi, unaambiwa leo tunachangia huyu, kesho tunachangia hii, kesho kutwa tunafanya hivi. Sasa Yesu anauliza, je, na wewe unataka kutoka? Haleluya. Kwa hivyo mpaka tuangalie ni nini ilifanya wanafunzi wakarudi nyuma. Si rahisi, hii safari ni ngumu. Ndiposa unaona wengi wakanung'unika kwa sababu ya shida nyingi, ya shida zilikuwa zinawakumba. Ndio basi nilikwambia ya kwamba hata hapa kuna watu walikuwa hapa, ukiwafuata anaweza kukuambia mimi nilitoka kwa sababu labda fulani hakusimama na mimi na maombi, labda fulani alinikwasa, labda fulani niliona ananifuata sana nikamwachia hiyo kanisa. Lakini hiyo bado, ujue hiyo bado. Haleluya. Tusonge 68. Niko karibu kumaliza kwa sababu ya kuokoa muda.
68. Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Haleluya.
Kumbe Petero amegundua ya kwamba Yesu ndiye uzima. Amegundua ya kwamba niende wapi? Angalia sasa, huyu Petero wametoka kule, walikuwa wengi, watu wamefanyiwa mchujo, lakini yeye ametambua ya kwamba baba yangu niende wapi? Nimegundua ya kwamba wewe ndio uko na uzima. Jambo hili nimelipata hapa, imekuwa hivi, hapa imekuwa vile, lakini Yesu anauliza, mteule, unaenda wewe unataka kuondoka? Neno linauliza, na wewe unataka kutoka? Haleluya! Ni lazima ujikumbuke, kwa hii safari si rahisi. Ndio nakwambia ya kwamba watu wanaweza kuwa ni wengi, wanaanza hata mbio, lakini wale wanamaliza ni wachache. Kwa nini wanamaliza wachache? Mbio hizo zinaonekana kwamba sio mbio rahisi. Kwa sababu gani? Hizi kama safari ya wokovu ni safari inataka uwe unasoma neno sana. Ukiwa unasoma neno sana, ujae hiyo neno ili liweze kukuongoza, kwa sababu huyu mwovu anakuja kisiri sana. Ndio unaona hata Yesu mwenyewe alimshinda kwa andiko, kwa sababu alikuwa anamwambia imeandikwa, na hata shetani alikuwa ajui, alikuwa ulishi ya kwamba imeandikwa wapi, kwa sababu yeye anajua andiko, hii Biblia anaijua yote. Sasa wewe kama hujaijua utamuweza huyo? Haleluya. Unaona mtu anaambiwa na Yesu mwenyewe imeandikwa, aulizi imeandikwa wapi? Imeandikwa kitabu gani? Ni kumaanisha anaelewa hii Biblia. Sasa na wewe nafaa uijue zaidi yake. Haleluya. Sasa tunaona ya kwamba Petero hiyo 68 nasema, basi Simoni Petero akamjibu Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima. Haleluya. Wewe mteule ndio hapa, haijalishi umepitia vipindi gani, haijalishi umepitia maafa gani, lakini gundua ya kwamba uko mahali pa sawa. Gundua ya kwamba Yesu ndiye uzima wa milele. Haya yote ni mapito tu, hizo shida zote ni mapito tu, lakini bora ulilie roho ipone. Roho ikipona inaponya mwili. Haleluya. Basi watumishi, mimi si taenda sana kwa sababu niliwaambia kwa sababu ya muda. Hii ni kama kutengeza njia. Yohana alikuwa anasema tengezeni njia, kuna ajaye nyuma yangu. Kwa hivyo hii ni kama breakfast, na mimi nimeshukuru kwa hilo. Barikiwa sana.
Nataka ushirika nawe, nawe, nataka ushirika nawe, na wewe Bwana. Nataka ushirika nawe, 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 nawe Bwana. Nataka ushirika nawe, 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 nataka ushirika nawe,